Yes, naitwa Temperature Tatino, subscribe kupitia Ngagesa Online TV na leo tupo katika Temeke Jogging Association. TEJA, kifupi chake ni TEJA, kirefu chake Temeke Jogging Association. Wamekuja Temeke hospitali, wanafanya mazoezi yao kama unavyoona wakiwa kwenye matembezi, kundi kubwa linakuja na tutafahamu vitu vingi kupitia hapa hapa Ngagesa Online TV. Unachotaka kufanya kuwa pamoja nasi kama unavyoona endelea kukimbia. Ngagesa Online TV ndio nakuletea kitu kama hiki hapa. Subscribe, share, like na comment. Tutapiga story na viongozi na wadau wa TEJA tujue imekuwaje, motivation yao na vitu kama hivyo. Subscribe, share, like na comment. Asante sana. Okay.
Watoto wa nyumba ile choyo, watoto wa nyumba ile choyo, watoto wa nyumba mwanzo mwisho choyo, watoto wa nyumba ile choyo. Wapata msikiti mdogo naye mama mdogo ake mama, mama mdogo naye mama mdogo ake mama, mama mdogo.
Naam, ebana, kama unavyoona watu wanazidi kukimbia kuelekea ndani ya hospitali ya Temeke wakiwa na mchaka mchaka, amsha amsha. Wametoka mbali sana tangia Mwembe Yanga, wamezunguka mpaka kule katika viwanja vya Pile, wamepita ile barabara ya Pile, Temeke Wailesi, na hatimaye hapa ndo wanakuja kuhitimisha hizi mbio za mchaka mchaka huu kutoka hapa Temeke. Na vilabu hivi vimeambatana na viongozi mbalimbali wakubwa sana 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 katika mkoa wetu wa Temeke, hasa kwenye klabu hizi za jogging, akiwemo Bwana Kitunguu ndio mratibu mkuu wa zoezi hili. Na unazidi kuona watu wanazidi kuingia hapa na tutapiga stori nyingi sana baadhi ya wadau tujue mbio hizi wamefurahia nini, wanaingiza kitu gani. Usisahau kusubscribe kupitia Ngagesa Online TV. Na kama nilivyokuambia hapo awali, ni vijana ambao wamejitoa kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kuchangia zoezi la uchangiaji wa damu salama. Na mbele yako ni brother, nitapiga naye story mingi sana. Inakuwaje bro?
E bana, poa vipi ndugu yangu?
Salama. Unaitwa nani?
Bana, kwa majina Shabani Omari Sakasukwa.
Ndio. Na wewe upo kwenye kundi gani la jogging?
E bana, ni klabu yangu pendwa kabisa ambayo ni klabu kuu ya Tanzania inaitwa Da Jogging.
Da Jogging.
Yeah.
Na kipi kimewavutia mpaka mkaamua leo kuja kuchangia damu Temeke hospitali?
Kiufupi zaidi huwa mara nyingi tunaona kabisa kwa sababu tunapokimbia mbio tunaona ajali zinazotokea, ajali ni nyingi, na pia wamama wajawazito wanapoteza maisha kwa sababu sisi wengine pia ni wazazi vile vile. Sisi ni watoto, tuna mama zetu pia wanapoteza maisha kwa sababu ya kuchangia damu kama hivyo, damu hawana. Lakini leo tukasema hapana, kwa nini sisi tukimbie tu? Tumekuja kuonyesha ushirikiano katika wilaya yetu ya Temeke, kuonyesha nini? Jinsi gani tunashikamana katika uchangiaji wa damu. Yeah.
Makundi mangapi yameshiriki leo?
Kifupi zaidi ni mengi sana, sikuweza kuhesabu kwa haraka lakini ni mengi. Yani Temeke nzima kifupi zaidi imeshiriki leo. Yeah.
Hongera sana bro.
Asante sana na
4, 5, 5, ongeza 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10. Safi, tunanyosha kiuno. Tunanyosha kiuno. Kama tuonane wote. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Moja, mbili, tatu, nne. Moja, mbili, tatu, nne. Moja, mbili, tatu, nne. Moja, mbili, tatu, nne. Safi. Twende hapo. Twende. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Rudi. Moja, mbili, tatu.
Karibuni sana, hapa ni nyumbani kwetu, na sababu kuu ya sisi kuwepo katika eneo hili ni katika hali ya kwanza kufanya uzinduzi rasmi wa bonanza letu kubwa ambalo tunakwenda kulifanya tarehe 27 siku ya Jumapili, kwa maana siku chache hapo mbele. Lakini pamoja na madhumuni hayo, uwepo wetu hapa pia tumekuja kwa ajili ya kuchangia damu. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe kwa sisi wote tuliopo hapa, tunajua tuna watu karibia 400 500 hapa. Basi tumekosa walau 100 150, tujitolee damu. Hii ni hospitali ya rufaa ya mkoa, kwa maana ya kwamba mahitaji yake ni makubwa zaidi, na sisi ndio ambao tunapaswa kuja kutoa huduma hiyo. Tukumbuke kwamba damu haiuzwi, si ndio eh? Lakini pia hakuna kiwanda chochote ulimwenguni ambacho kinazalisha damu. Shamba kubwa la damu ni sisi ambao ndio mara nyingi tumekuwa tukijitolea kuja kutoa damu. Kwa hiyo leo niwaombe, wakati tunasema tunafanya uzinduzi wa TEJA Festival, basi iwe siku kubwa kuliko. Na tumefanya hivi kwa sababu sisi watu wa Temeke, hili jambo ndio la kwetu. Siku ya Jumapili, siku ya kilele, tutakuwa bize na mambo mengine. Siku hiyo itakuwa ni maalum kwa ajili ya wageni wetu kutoka mikoani na wilaya nyingine kuja kuchangia damu. Wakati huo sisi tukiwa tunawajibika katika majukumu mbalimbali. Ndio maana tumeona tuitimie siku ya leo vizuri kwa ajili ya zoezi hili. Kwa hiyo niwaombe sisi tuwe mfano. Tuna kawaida tukimaliza kufanya mazoezi kama hivi, kwa kuwa getini pale hakuna mtu anayetuzuia, watu wataanza udhuru ule ambao sio wa lazima kutoka. Tusionyeshe picha hiyo katika hili eneo. Mimi na imani hapa hatuwezi kutumia zaidi ya masaa mawili. Mimi nina imani hiyo. Kwa tujitahidi kumanage hiyo hali. Wakati tuna please wenzetu ambao wanakuja tarehe 27 wawe watulivu katika tukio letu, sisi wenyewe tuwe mfano wa kuwa watulivu kwa kuanza na siku hii ya leo. Tunao wenzetu ambao walikuwa wanakimbiza bendera kutoka wilaya 4 za mkoa wa Dar es Salaam. Kwa wakati huu naomba niwape nafasi mmoja mmoja akiwakilisha wenzie aje hapa atuambie wao wameanzia mbio hizo kwa kukimbiza bendera wakiwa wametokea wapi, wamepita njia gani, labda changamoto gani wamepitia na wamejisikiaje kufanya hilo zoezi kwa siku hii ya leo katika uzinduzi huu wa TEJA Festival. Kwa kuanzia naomba nianze na wale ambao wametokea wilaya ya Ilala, ambao wenyewe ndio wamekuwa wa mwisho kufika, lakini ni kwa sababu pia ya umbali. Mwakilishi mmoja ambaye amekimbiza bendera.
Paume Ali, katibu mipango wa Safi Jogging kutoka Yombo Vituka. Sisi ruti yetu tulianzia Gongo la Mboto, Gongo la Mboto stendi, na tulipita barabara moja kwa moja kuanzia Gongo la Mboto mpaka Tazara mpaka kwa Sokota kuja hapa Temeke hospitali. Lakini changamoto ambazo tulizokutana nazo, ruti ya kawaida, ila tu kutokana na miundombinu ya barabara, kuna ujenzi wa barabara ikawa kidogo natugia ugumu katika kupita, ili mradi kuipata njia iliyokuwa sehemu nzuri, sababu service road unakuta zimeshachimbwa kwa ajili ya barabara. Kwa ni changamoto ndogo ndogo kama hizo ndizo kwa tukutana nazo, lakini ruti ilikuwa nyepesi na nzuri, tumefika vizuri bila wasiwasi. Asanteni.
Kwa jina naitwa Rashid Maulidi, kijana kutoka katika kikundi ama klabu ya Bwawani Smart Jogging iliyopo Temeke Mwembe Yanga. Sisi tumeanza leo mbio za uzinduzi, tumeanzia Ubungo darajani pale, tumepitia barabara ile moja kwa moja mpaka Tazara, mpaka tumefikia Mwembe Yanga kwa wenzetu, tukajumuika pamoja. Kwa changamoto tunashukuru alhamdulillah, tujakutana na changamoto zozote, Na pia tumeshukuru kwa kufika salama na kujumuika wote pamoja. Asante.
Ishara ya upendo. Asante sana. Lakini pia tuna wawakilishi kutoka wilaya ya Kinondoni.
Asmani Mtolwa, nikitokea klabu ya Umoja Jogging iliyoko Mbagala Kizuiani, lakini nimekuja hapa kama mwakilishi wa kiongozi wangu wa Umoja wa Vilabu vya Jogging Mbagala. Yeye alikuwa na uzuru, hii nafasi alitakiwa ishike yeye, lakini kanipigia simu saa 11 kwa sababu naipenda michezo, nikasema hilo zoezi lako kiongozi nitalifanya. Tumetokea Ubungo nani Magomeni Mapipa, moja kwa moja VETA, tumekuja Mwembe Yanga, tumeungana na wenzetu, tumekuja mpaka hapa. Changamoto tulizozipata kwetu, hakuna changamoto kwetu, ilikuwa ni tamu zaidi ya asali. Asante.
Vilabu ambavyo vimeshiriki katika kukimbiza bendera ni Mwanamtoti, Kwetu Toa Ngoma, Big Family.
Mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutubariki na kutupa ari na morali wa kuliendea jambo hili. Michezo ni ya kwetu, Temeke ni ya kwetu, TEJA ndiyo kiongozi au chama chetu na vilabu ndio vinavyoiunda TEJA. Kwa umoja wetu, kwa ushirikiano wetu katika kuliendea festival yetu hii ambayo tumeiandaa kwa pamoja, naomba tushirikiane katika kila hatua ikiwemo ya leo ambayo ni muhimu ya uchangiaji damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu ama wakazi wa Temeke katika kupinga ukatili wa jinsia ama watoto, lakini pia katika kuendea zoezi zima la kuepuka unyanyasaji. Kuna matukio mbalimbali yanayokuwa yanatokea kuambatana na hilo. Mojawapo inawezekana ikawa inaambatana na kubaka, kupigwa au nini. Matukio hayo yanahitaji damu, au kama itatokea mtu akaumia, basi moja kwa moja damu inaweza ikawa ni kitu muhimu au huduma muhimu ambayo atahitaji. Shime, kama ujumbe wetu unavyotuongoza, tushiriki katika zoezi la uchangiaji wa damu, na kwa pamoja Mwenyezi Mungu atatulipa. Kwa pamoja tuseme amin.
Kwa majina naitwa Janet Pasco Maseke, makamu mwenyekiti chama cha mbio za pole Temeke, mwenyekiti wa Tupo Jogging. Awali ya yote, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukutana kwa wakati huu. Lakini pili, nawapongeza wote mliojitokeza kwa ajili ya uzinduzi wa siku hii. Jambo letu limeanza tayari na tunahitaji ushirikiano wa pamoja ili tuweze kulikamilisha vizuri. Kabla sijamaliza au kabla sijamkaribisha mwenyekiti, leo tutazindua jezi yetu ambayo tutaivaa Jumapili ijayo. Baada ya yote atakayoongelewa na wanaofuata, tutaiona jezi yetu kwa yule atakayehitaji fulu shilingi 25,000. Anione mimi hapa. Asanteni. Mwenyekiti, karibu.
Ongereni sana na pole sana kwa mazoezi ya leo, ijapokuwa kwa sababu tumeshazoea ruti zetu za kilomita 5, lakini leo tuna zoezi la uchangiaji damu. Tumeona tukimbie kilomita 3. Tumekimbia kilomita 3.36. Na pesi sio kubwa sana kama 8 hivi kwa kilomita. Tunashukuru sana kwa wale wote ambao wamejitokeza, lakini kwa niaba ya uongozi mzima wa TEJA nichukue nafasi hii kuwaomba radhi kwa sababu notice yetu ilikuwa na muda mfupi sana. Na muda mfupi kwa sababu mambo hayakwenda kama vile ambavyo sisi tulipanga. Tulikubaliana na uongozi wa manispaa kwamba tutaenda kuzindua miradi yao, lakini mpaka Ijumaa kulikuwa hakuna na utaratibu wote ambao unatufanya sisi twende katika hiyo miradi kwenda kuzindua. Tuna miradi karibu mitatu ambayo tutakiwa sisi twende tukazindue, lakini tukajiongeza tukasema kwamba kwa sababu lazima ili jambo lifanyike na lazima kwamba tufanye jambo fulani kuonyesha kwamba tunaanza hamasa yetu. Tukaona bora watu wa Temeke wanatuhitaji, kuna uhitaji mkubwa sana wa damu. Tukasema ni heri tuongee na watu wa Temeke, na kweli wametupokea kuja kuchangia damu. Tunajua kabisa damu ni ibada, kutoa damu ni ibada. Sisi sote ni wahitaji wa damu watarajiwa. Hakuna mtu ambaye ana uhakika kwamba hatohitaji damu. Na kama wanavyohimiza viongozi wengine kwamba damu huwa haiuzwi wala haitengenezwi sehemu yoyote, zaidi ni sisi wenyewe kutoa damu na kuwapa wengine. Lakini pia ibada, kwa sababu tutaokoa maisha ya watu wengine ambao wana uhitaji wa damu. Tunajua kabisa kwamba matatizo yanatakuwa mengi, wamama wajawazito, watu waliopata ajali wanahitaji damu, na wale ambao mazingira ya kawaida wasiko seli na nini wanahitaji sana damu.
Tunashukuru sana kwa kufika leo, lakini tunahimiza madamu hapa atakuja kutoa elimu ya kuhusu faida za kutoa damu, lakini binafsi nawaomba sana sana tupate angalau nusu ya sisi tuweze kutoa damu. Tunajua kabisa siku ya tarehe 27 watu wa Temeke tutakuwa bize mno. Wale wageni watakuwa nafasi yao sasa kuja kutoa damu na wenyewe, lakini sisi nafasi yetu ni leo tuchangie damu. Nafikiri kama unawiwa, huna sababu yoyote ambayo inaweza kukuzuia wewe kutoa damu, kama umetoa muda mfupi uliopita, ama una matatizo mengine ya kiafya, bado unaugua ama unatumia dozi whatever, lakini umuhimu kwamba leo tuchangie damu. Wale wenye age ambayo inaweza kuchangia basi tuchangie. Ni muhimu sana jamani, hii ni ibada yetu sote. Kutoa damu ni thawabu. Kwa hiyo tulione hilo na tuwe tayari kulifanya hilo. Kabla sijamaliza jamani, tuna bonanza ambalo linahitaji sisi wenyewe kujitoa na kutoa. Kuna wale vilabu ambao havijatoa mpaka sasa hivi. Shime jamani, tutoe kwa ajili ya kuonyesha umoja wetu, kwa ajili ya kuweza kufanikisha hili jambo. Jambo si la viongozi kama tunavyo baadhi yetu sisi tunavyofikiria. Ni jambo letu sisi sote, jambo ambalo tumekubaliana katika mkutano mkuu. Kwa hiyo kama klabu basi jitahidi tuweze kutoa hii hela. Wiki ijayo ishafika, tuna wageni zaidi ya 1200. Zaidi ya 1200 mpaka sasa hivi ambao wamethibitisha kuja. Sasa 1200 ambao watahitaji kula, watahitaji kulala, ni gharama kubwa sana. Tukisema tu kwamba viongozi na hatujapata wadhamini, viongozi tu wafanye, haitowezekana hili jambo. Sisi sote, lakini pia mtu mmoja mmoja, mtu binafsi ambaye atakayewiwa kuchangia yeye mwenyewe, lakini at the end tutatoa vyeti pia kwa wale ambao wametuchangia personal. Tunawakaribisha sana, tutoe michango kwa ajili ya kuhamasisha na kuweza kufanikisha hili jambo. Lakini kabla sijamaliza, nimkaribishe mwenyekiti aliyepita wateja, laye atoe hamasa kwa nani.
Mwenyekiti wa wateja, binafsi kwanza nikushukuru kwa kunipa nafasi, lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kwa wito huu wa haraka ambao viongozi wetu wametuita na sisi tukaonyesha utiifu. Mimi binafsi huwa naamini kwenye swala la utiifu. Tunapoweka watu kwenye uongozi, maana yake tunataka tutii maelekezo na wanaotuelekeza, na maelekezo maana yake ni tija kwenye mchezo wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi la kwanza nipongeze chama chetu cha TEJA. Kama ingekuwa kuna uwezekano wa kupiga makofi lakini hayaruhusiwi, tuonyeshe tu hivi kongole kwa TEJA, ishara ya upendo. Lakini mwenyekiti pamoja na wanajogging wenzangu, jambo kubwa ambalo lipo mbele ni swala zima la kuchangia damu. Na mimi nisisitize eneo hilo hilo. Tunajua kutoa damu kama alivyosema mwenyekiti ni ibada, lakini ni zaidi ya ibada. Swala hili ni zaidi ya ibada. Maana kwa Mungu utapata utakachokipata, lakini wewe binafsi pia ukija hapa na shida zako utapata huduma kutokana na kile ambacho umekifanya. Kwa hiyo na mimi nitoe rai, sio nusu yenu, wote tuliofika hapa. Yaani kama sifa zitaruhusu asitoke mtu, kila mmoja aingie. Mwenyekiti, mimi nitakuunga mkono kwenye hili, na mimi nitakuwa mstari wa kwanza kuanza kutoa damu. Michezo, baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru, tusubiri tarehe 27 tutajumuika pamoja, na mimi nina mchango wangu mkubwa nitakuja kuwasilisha pale kwenye klabu pale wa chama kama kuunga mkono. Na niwaombe na wengine tuunge mkono chama chetu. Tusifanye mambo ya ajabu, majungu majungu hayafai. Usiposaidia TEJA utamsaidia nani? Tusaidiane kwenye TEJA na sisi kesho tukasaidia vyama vingine. Michezo, nashukuru sana kwa nafasi.
Nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza. Kwa majina naitwa Juhudi Nyambuka, afisa afya mazingira hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke, lakini pia ni mlezi wa TEJA. Kwa hiyo mmefika nyumbani mikono salama, niwakaribishe sana, lakini pia niwapongeze uongozi kwa wazo ambalo mmeliona kwamba katika TEJA Festival kuona pia swala zima la kijamii. Aidha nipongeze hata ujumbe, kauli mbiu ambayo mtaondoka nayo ya swala zima kujikinga dhidi ya, naomba nionyeshe nani kidogo, kwa swala zima la ukatili wa kijinsia wanawake na watoto, na tunaendana na swala zima la nchi ambayo sasa hivi ndio kilio cha nchi nzima. Viongozi wa serikali wanaangalia swala hilo, lakini madhara yake nyewe mnafahamu. Nikirudi kwenye swala zima la damu, tayari tumefanya maandalizi Ya kutosha, na hii nipongeze sana kwa sababu tunapokuwa kwenye ile siku ya kile kilele wengi wao wanashindwa kutoa damu. Tunakuwa na namba kubwa lakini tunapata damu kwa kweli, wakati mwingine inabidi kamati ya viongozi watoe wao, ndio angalau mwaka jana tulipata uniti 20. Ndio angalau kwa mara ya kwanza tulipata. Lakini tushukuru ile ambayo iliandaliwa na Humi na hiyo tulifanya hilo zoezi tulipata uniti 45 sisi, lakini na wengine pia walipata kadhaa. Kwa hiyo watu wanazidi kuelewa, uelewa unazidi kuongezeka kwenye swala zima la uchangiaji damu. Sisi kama hospitali ya Rufaa Mkoa wa Temeke, nikiongea kwa niaba ya uongozi, tuna bahati mbaya kidogo, mkurugenzi wetu amesafiri asubuhi ya leo na timu nzima ya management wanaelekea Mbeya kwenye kikao kazi, kwa hiyo ameshindwa kushiriki, lakini yuko pamoja na nyinyi na amewapokea na amepokea mwaliko ambao nadhani ndio zaidi ya mwezi mzima huko hapa ndani tunaofanyia kazi. Nielezee kabla ya damu kwamba tayari tumekubali, juzi tulikuwa na kiongozi tunaongea swala zima. Sasa hivi wana michezo tunaelekezwa tusifanye michezo kukimbia, hata mpira ikibidi, bila kujua afya yako, si ndivyo jamani? Na tunajua athari nyingi zinazotokea kiafya, lakini tayari hospitali imeshaandaa wataalamu. Siku ile kule kwenye kilele tarehe 27 kutakuwa na banda maalum kwa ajili ya afya cheki, japo pia tutaweka vitanda vichache kwa ajili ya damu, kwa ajili ya wenzetu ambao labda leo hawakujaliwa ama wageni tukao wakaribisha. Lakini sehemu kubwa pia kutakuwa na mtaalamu ambaye atakuja kutoa elimu kwenye swala zima la magonjwa ya moyo. Lakini tutafanya na check up. Wale ambao wataonekana kwamba wana shida ya upimaji wa kina na matibabu zaidi, basi watapewa maelekezo na miongozo ya nini cha kufanya. Kwa hilo kiongozi amelipokea na litafanywa kazi. Lakini pia nielezee kwamba tayari sisi tunatambua ratiba ama kalenda ya uchangiaji damu kwenye TEJA, na yote yamefanyika baada ya kuwa na mahusiano mazuri na hospitali yetu, ambayo sasa hivi tuna kamati moja na tunapanga kwa pamoja kwenye swala zima la uchangiaji damu. Wiki iliyopita nilikuwa kwenye television na nimeelezea zile kalenda mbalimbali ikiwemo na kalenda ya TEJA ama wadau mbalimbali. Lakini sisi pia tunashirikiana na taasisi ya JAI. Sheikh Juma wanataka kuona, ambao tunakaa kwa pamoja, tunakaa kamati yetu ni ya pamoja, na JAI wamemaliza kuchangia damu tarehe 12. Hatukuwagusa kwa sababu tayari tulikuwa tunaheshimu kalenda hii ambayo, lakini kwenye maandalizi pamoja tulikuwa na TEJA kwa sababu ni kamati yetu ni pamoja. Kwa hiyo Sheikh Juma ndio Amir Juma ambaye ndio anashughulikia swala zima la JAI Temeke.
Mimi naitwa Juma Rashid Saidi, ndo amiri au mwenyekiti wa taasisi ya JAI wilaya ya Temeke. Alhamdulillah, sisi tumefanya tarehe 12 tumepata uniti 376 za damu. Sawa, lakini bado inahitajika sana damu. Sasa hivi hapa ni kiwanda. Si tulianzia Zakhem ambayo tulipata uniti 208, ilikuwa tarehe 7, lakini pia tarehe 12 hapa tulikusanya uniti 376. Zakhem sasa hivi ni kiwanda, kwa mwezi wanazaliwa watoto 100. Sawa sawa, mwezi mmoja watoto 1000, watoto 1000 samahani, sio 100, kwa mwezi ni watoto 1000. Kati ya hao akina mama ambao wanajifungua kwa kawaida tu ni wachache sana, idadi sikumbuki, lakini wengi wanaingia na damu fyeta, wanatoka na damu fyeta. Kwa hiyo kuja kwenu sisi tunaona alhamdulillah, iwezekana leo tukapata japo uniti 100 kwa uchache. Itakuwa mmefanya jambo zuri na mmeokoa maisha ya watu akina mama. Ukienda pale utakuta akina mama sasa hivi wako foleni, wanaingia fyeta, wanapasuliwa, mtu anaingia na damu, anatoka na damu. Kwa hiyo uniti yako moja, Sheikh alikuwa anasema hapa, anasema zaidi ya ibada, uniti moja tayari umeshaokoa akina mama wanne. Sawa eh? Kwa hiyo inshallah tujitahidini sote kwa pamoja tuliofika hapa tutoe damu, tuone tumekusanya uniti ngapi, tutakuwa tumeokoa maisha ya watu inshallah.
Asante. Basi kama ambavyo tumesema tuna mahusiano makubwa kwa sasa ambao tunatarajia kwenye ile kamati yetu ama ile timu yetu ya uchangiaji damu Temeke hospitali ya rufaa ni wakiwemo JAI, wanafuatiwa na TEJA, Alafu anafuatia taasisi nyingine ya kidini inaitwa Wipers. Hao ndio wana kalenda maalum kwa ajili ya uchangiaji damu, ukifuatia na wengine ambao wanajitokeza kidogo kidogo. Umuhimu wa kuchangia damu, ndugu zangu, Shehe amesema hapa, kwanza ni ibada. Dini zote ambazo tuko hapa zinaelekeza kusaidia mwenzio na kuokoa maisha yake, si ndivyo jamani? Kwa unapofanya wewe mwenyewe, Mungu anajua fungu lako atakalokupa, lakini utapunguza vile vingine ambavyo tumemuudhi kwa swala zima la kuchangia damu, kwa sababu utatoa sehemu ya mwili wako. Kama ambavyo ameelezea kiongozi hapa, hatuna kiwanda cha damu. Tunatenga pesa za damu kwa maana ya kununua vifaa vya damu, si kununua damu. Hakuna store, hakuna kampuni, hakuna chochote ambao wanazalisha damu. Kwa hiyo swala zima la kutoa damu lazima kuwe na hiari na utayari wa wewe wa kuchangia damu mwenyewe kupita kwenye mwili wako. Lakini pia inachotakiwa kufanyia kuchangia damu lazima uwe na sifa. Naomba tusikilizane hapo.
Sikilizane jamani.
Michezo, kwenye swala zima la kuchangia damu lazima tuwe na sifa. Sifa ya kwanza, uwe na umri kuanzia miaka 18 mpaka 65. Wangapi tuna sifa hiyo hapo? Wengi, si ndio? Lakini sifa ya pili, utapimwa uzito wako. Unatakiwa uwe na uzito kuanzia kilo 50, ambayo sehemu kubwa wale ya miaka 18 hapa wana kilo 50 wanazo. Sawa jamani? Lakini sifa ya tatu, unatakiwa usiwe na magonjwa ya kuambukiza ama magonjwa ya kudumu. Kiacha ya kuambukiza, magonjwa ya kudumu kama pressure, sukari, pumu, sawa na mengine ya kuambukiza. Lakini pia kwa wale ambao wanatumia dawa kila siku, hizo ambazo za magonjwa ya kudumu, wale hawataruhusiwa kuchangia damu kwa sababu wao ni wahitaji wa nini? Wa hiyo damu. Na kama na sikoseli. Na sasa hivi tuna tatizo la sikoseli imekuwa kubwa, wengine wamejitokeza likiwa wakubwa tayari ambao wanahitaji damu mara kwa mara, pamoja na wale wazazi shehe aliyosema, lakini kuna wagonjwa wa sikoseli ambao wanawekewa damu ya karibuni kila baada ya mwezi au kila mwezi wanawekewa hata mara moja mara mbili damu. Kwa hiyo wanahitaji sana damu. Lakini sifa nyingine inayofuatia ni kwamba unatakiwa kama wewe umeshachangia hii miezi mitatu, kwa wanaume wanatakiwa wakae bila kuchangia damu kama wamechangia tayari miezi mitatu, wanawake miezi 4. Wana sababu zao, nadhani mnazielewa. Sawa? Na matatizo mengine ama shida nyingine inawezekana una hizo zote, utakapokaa na mshauri wetu pale wa kitaalamu atakuuliza maswali, basi kama kuna shida nyingine ya hiyo atakuelezea, na maana utashindwa siku hiyo kufanyaje kuchangia damu. Inawezekana ukashindwa leo kutokana na sababu moja ama nyingine, lakini siku nyingine ukaendelea kufanyaje kuchangia damu. Kwa mama wanaonyonyesha mtoto akiwa amefikia miezi 6 anakula chakula, unaruhusiwa kuchangia damu. Kwa wale waliopata operation ndani ya miezi 6, kama hawakuongezewa damu wakati wanafanyiwa operation, wanaruhusiwa kuchangia damu. Kama uliongezewa damu, basi utakaa mwaka mmoja ndipo utachangia damu. Kwa na imani kwamba sehemu kubwa ambayo tumeshakuwa na utayari wa kuchangia damu, tunaweza tukakidhi kwenda kuchangia damu. Wangapi wako tayari kuchangia damu leo? Lakini kingine kikubwa ambacho utapata faida nacho, utapata kadi ya kudumu na utakuwa mwanachama wa uchangiaji damu, ambayo faida yake kubwa, wewe ukiwa mwanachama, ina maana tayari wakati wowote unaweza ukamsaidia mtu pasi wewe kutoa damu yako. Unapochangia damu, utakapokuja baada ya tarehe ambayo utaandikiwa, utapewa kadi, na leo utapata kadi utakayochangia damu. Kadi ya awali utapata, utaandikiwa tarehe ya kurudi kuja kwa ajili ya kupata taarifa zako za hiyo damu. Lakini pia baada ya kuchangia damu mara nyingine ya pili mpaka ya kufika ya tatu, unapata kadi yako ya kudumu. Na sasa hivi mpango wa taifa wa damu salama unaandaa electronic card ambayo ile unaenda una swap tu, taarifa zako zinafanyaje, zinaonekana. Lakini kabla ya hapo, utakapokuwa hapa, lakini kuna wazazi wako Lindi na Chingwea, wako Dodoma na kwingineko Tanzania hii, wewe uko hapo umeambiwa ana tatizo la damu, unatoa tu namba zako, wanakusearch kwenye system, upo, anapewa damu pasi wewe kuwepo pale. Hospitali zote unapoenda kuchangia damu unatakiwa ulipie ile damu, sababu mgonjwa anapokuja kwenye damu kwenye hospitali lazima tumfanye nini? Apate damu pasi wewe kuwepo, kwa sababu la chupa mbili, watu waje wanane, na wewe ulete watu wanane waturudishie ile damu tuweke kwenye akiba yetu.
Wanapochangia akipewa tatu anatakiwa watu 12. Anapochangia moja anatakiwa watu 4. Unasaka watu wapate hata wa kununua. Lakini ukiwa na ile kadi yako unaonyesha namba. Lakini sisi Temeke ilivyo sasa, hata ukichangia leo hii tunakuwa kwenye rekodi yetu, na ukija hapa nitafute madam, kutafuta wale pale kitengo salama, mimi jamani nimechangia damu, ndugu yangu ana shida, tutamsapoti. Sawa jamani, ukija tu atasapotiwa. Utakuwa una share na wenzako. Mimi jamani, grupu yangu, mgonjwa wangu ana grupu O, mle ndani atajitokeza O na atatoa kadi yake na mtu atapata damu. Kwa hiyo niwaombe tu, niwasihi kwamba unapotoa damu hujapoteza. Unapochangia damu inakusaidia wewe mwenyewe katika swala zima la kiimani, lakini kwenye swala zima la kiafya yako. Basi mimi niombe, wakati tunaendelea na mazungumzo haya, wale ambao wako tayari wanaweza wakaendelea kwenda kuanza hatua za kufanyiwa registration. Sasa hizi saa masaa 12 atafika, masaa 12 atafika, ruksa kuendelea na ile shughuli ngumu. Sawa eh? Lakini kwa saa hizi utabaki unafanya shughuli zako za kawaida na utaendelea. Itunze damu yako kwa kula vyakula ambavyo vinaongeza damu, itunze damu yako kwa kuepuka watu ambao wana maambukizi, itunze damu yako wakati wowote kwa sababu ni faida kwako wewe mwenyewe pia. Asanteni sana kunisikiliza, naomba nimkaribishe madam anaendelea. Kuna swali nimeulizwa la kuhusiana na kadi, nadhani nimeshalielezea kwamba kadi mtapata.
Zindua jezi.
Samahani, kabla hajasema, mimi pia kama mlezi nitachangia kwenye bonanza, nitahusisha kwenye uongozi. Lakini pia mimi na mkurugenzi wangu nadhani na management itaona pia tutakuwa tutanunua jezi kwa sababu sikio pia tutakuwepo kule.
Imepita hii.
Michezo, natumaini yote tumemwelewa afisa afya kwa elimu aliyoitoa. Jamani, kinachofuata ni uzinduzi wa jezi yetu ya Bonanza. Tunahitaji sasa iwe wazi muione, kwa yule anayehitaji shilingi 25,000. Kaka Gabi, karibu. Hii ndio jezi yetu. Kwamba
Jamani, hii jezi anaruhusiwa mtu yoyote kununua na kuvaa. Yaani imezinduliwa na imeletwa kwenu, kwa maana yoyote ambaye yuko tayari utaniambia mimi, najua wote namba zangu mnazo, tutawapatia namba za simu kwa ajili ya kupata hiyo jezi.
Haya, tunaanza kabisa huku.
Kwa hiyo tunataka Jumapili tuna shine, au sio?
Bwana mimi bwana naanza hapa hapa.
Bana, mwenyekiti aliyemaliza muda wake anaanza mchango ya jezi.
Hapa mimi naanza hapa hapa. Mimi naanza hapa hapa.
Kiongozi za muda wake wateja, yeye amechukua jezi yake kabisa.
Jamaa, mimi nimeanza hapa hapa. Teja wewe, uzi huu hapa umeuona?
hiyo 5,000
Picha.
X4.
Alo, alopiga picha naomba picha yangu anitumie. Nani kapiga picha?
X4 itakuwa kubwa kwake. Mheshimiwa na taki yake hii hapa hii.
Picha yangu hii hapa hii. Mimi nishaanza.
Kama chupa imepasuka hii.
Nimeshapata hasara madokta.
Mimi naambia wakati toeni huku na huku. Sasa bado natoa bado nakifinya.
Kalemba wewe, oya oya, Pali Pali, Kalemba haonekani damu. Kama nitasahau utanikumbusha. Kitunguu na hicho.
Nilisema mshipa hamna humo.
Naitwa Temperature Tatino, karibu sana, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu katika chaneli yako ile ile ya Ngagesa Online TV. Enjoy your day. Na leo tuko katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke, na hospitali inafahamika kwa jina la Temeke, na adhma kuu ni kwa ajili ya watu wa jogging wanakimbia, na tutafahamu mambo mbalimbali hapa hapa ndani ya Ngagesa Online TV. Nisiwe mwingi wa habari, mwingi wa maneno, niko na brother mbele yako kama unavyomuona. Unajiuliza maswali mengi, ni nani, kwa nini niko naye, na utafahamu vitu vingi sana. Niko naye. Habari yako kiongozi?
Bwana, mimi habari yangu nzuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ramadhani Kitunguu.
Mr. Kitunguu. Kwanza wewe kwenye jitambulishe zaidi, ni nani, unafanya nini hapa, mmekuja kwa ajili ya nini?
Mimi Ramadhani Kitunguu ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya chama cha jogging wilaya ya Temeke.
Na katika kuelekea siku ya uzinduzi tarehe 27, una kitu gani cha kuwaambia wadau, wadhamini, masponsa kuhusiana na hiyo TEJA Festival?
Asante sana. Kwanza tu nikwambie, unajua TEJA Festival ni dude fulani kubwa hivi ambalo lenyewe maandalizi yake yanahitaji utimamu wa akili, lakini pia inahitaji nguvu ya ziada. Sisi kama TEJA peke yetu tunao mzigo mzito tumeubeba kuelekea kwenye maandalizi ya kufanikisha TEJA Festival. Kwa hiyo kwa nafasi ya kipekee pia tuwaombe wadau, wadhamini, lakini hata pia wananchi wa kawaida, viongozi wa serikali ambao wanaliona hili jambo, na kubwa ni kwamba tunakwenda kuzungumza na jamii ya Watanzania. Mheshimiwa Rais pia apate salamu zetu. Sisi watu wa mazoezi tunamsupport yeye na tuko nyuma yake kwa hali na mali. Sisi tunahitaji udhamini wa kutosha kiukweli kabisa, kwa sababu tumealika wageni takriban 1200 kutoka mikoa 16 ya Tanzania bara na Zanzibar ambao watakuja hapa, tutawahudumia malazi, chakula, lakini usafiri wa ndani. Hizi zote ni gharama. Na ukiacha hao kutoka mikoani, manake hapa Dar es Salaam yenyewe tuna vilabu zaidi ya 200 300 ambao nao pia watashiriki siku ya Jumapili. Nikwambie tu brother, siku ya Jumapili pale Kigamboni darajani pale daraja la NSSF patakuwa hapatoshi, na msafara ndio utaanzia pale. Tutapita pale, tutakuja mpaka Uhasibu kwenye mataa, tutakwenda kama tunaenda Sabasaba ili tuipate ile daraja. Tutapanda mpaka juu darajani, tutakuja JKT, tutaingia Dusa, tutakuja uwanja wa Uhuru. Lakini lengo letu sisi tunataka kuwaonyesha umma wa Tanzania ambao wanatoka mikoani miundombinu ambayo serikali imewekeza fedha nyingi sana kuhakikisha sisi tunakuwa katika ile hali ya ubora kupitia taifa letu hili la Tanzania.
Shukrani zako za kipekee unatoa kwa nani waliofanikisha zoezi zima la uchangiaji damu na shughuli nzima ya leo?
Waliofanikisha shughuli nzima ya leo kwanza ni wadau wetu ama vilabu vyetu vya jogging ambavyo vipo ndani ya manispaa hii ya Temeke. Tumeona kwanza tufanye sisi kama wenyeji ili wageni wetu wakija sisi tuwe tu kidogo tumepunguza makali ya hili tukio. Lakini pia tutoe shukrani za pekee kwa ndugu zetu wa Ngagesa Online TV. Ni kweli mmetubeba sana kwa siku ya leo. Toka saa 1 kamili pale Mwembe Yanga tumekimbia wote barabarani na tumekuja hapa tumefanya mazoezi. Saa hizi tunachangia damu hapa, bado mpo na sisi. Basi sisi tunasema kwa lolote lile tutaendelea kuwa na nyie. Lakini pia tusiwasahau viongozi wetu wa kamati tendaji ya TEJA wakiongozwa na mwenyekiti Engineer Rashid Pazi Mvogogo. Mtu kweli kweli, yani mtu chuma kweli kweli. Yeye ndo ambaye anatufanya sisi tunakuwa tuna nguvu ya kufanya mambo haya yote.
Ni channel yako pendwa ya Ngagesa Online TV imekuandalia package yote, na tunapiga story pia na madam, atajitambulisha mambo mbalimbali, tutafahamu cheo chake na vitu kama hivyo. Habari yako mheshimiwa?
Salama tu, habari za leo?
Njema, unaitwa nani?
Naitwa Janet Pasco Maseke, ni makamu mwenyekiti wa chama cha mbio za pole wilaya Temeke, pia ni mwenyekiti wa Tupo Jogging.
Kwanza hongera kwa tukio kubwa kama hili la watu mbalimbali kujitolea damu.
Asante sana.
Maandalizi yalikuwaje kama makamu mwenyekiti?
Maandalizi yalikuwa ni magumu kwa sababu kila kitu hakikosi changamoto, lakini tunashukuru Mungu tunakwenda vizuri. Hadi leo hii tumeweza kuzindua TEJA Festival na tumekuja kwa ajili ya kuchangia damu kwa sababu tunajua damu inaokoa maisha ya watu. Wapo watu wa aina mbalimbali wanataka uhitaji wa damu. Kwa hiyo tumeona na sisi kama Wanatemeke tuje kwa ajili ya kutoa damu ili tuweze kusaidia jamii yetu inayotuzunguka.
Na changamoto gani kubwa mbili umezipata kuanzia mwanzo wa ziara ya leo, kuanzia pale uwanjani kukimbia mpaka kufika hapa hivyo?
Kwa leo changamoto hazikuwa kubwa sana kwa sababu ruti yetu ya leo Haikuwa inachosha, ilikuwa ni ruti yetu ya wastani. Labda kwa wale wanaozembea kwa kutokana kubanwa na shughuli, hawana mazoezi ya katikati ya wiki, kidogo inakuwa changamoto kuanza leo kukimbia na mpaka kumaliza.
Na mmejipanga vipi ukiwa kama mwenyekiti na tume yako nzima kuelekea tarehe 27, siku kubwa ya uzinduzi wa hiyo TEJA?
Tumejipanga sisi kama viongozi wa TEJA kwa kushirikiana na wanachama wetu, kutokana na hamasa tunayoendelea kuitoa toka huko tulikoanza mpaka siku ya mwisho. Tumejipanga kwa wenye viti na makatibu wa vilabu mbalimbali ndani ya wilaya na nje ya wilaya yetu ya Temeke, nje ya mkoa. Tunazidi kuhamasisha kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuweza kufanikisha siku ya TEJA Festival.
Na of course siku hiyo kutakuwa na mambo mengi sana. Wale wageni watarajie nini wakija, wakute vitu gani?
Wageni watakaokuja kutoka nje ya Temeke watarajie mambo makubwa. TEJA tumejipanga, wanatemeke tumejipanga, mambo yetu yanakwenda kwa ratiba. Kwa hiyo kabla ya siku yenyewe ya bonanza, ina maana tutatoa ratiba jinsi mambo yote yatakavyokwenda. Wanatemeke tunakwenda kwa utaratibu. Kwa hiyo wageni wetu tunawakaribisha na wakae mkao wa kula. Temeke kumewaka. Karibuni sana.
Temeke kumewaka, na mimi niwakaribishe pia subscribe Ngagesa Online TV. Madam kaongea mengi sana na mimi nikitia neno naweza nikaribu. Asanteni sana, niwatakie maandalizi mema na siku hiyo tarehe 27 mfike kwa wingi sana. Shukran sana. Na madam, kauli mbiu sasa ya siku ya uzinduzi wa TEJA Festival tarehe 27 Agosti inasemaje?
Kauli mbiu ya TEJA Festival inasema piga vita ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto na pinga mahusiano ya jinsia moja. Nikiwa kama mama kwenye mchezo huu, ninasisitiza wanajamii wote tupige vita ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, lakini pia tupinge mahusiano ya jinsia moja kwa sababu maadili yetu sisi ya Kiafrika hayakubaliani kabisa na mambo haya.
Asante sana.
Nashukuru sana.